Maisha yana mambo mengi sana. Maisha yana mikiki mikiki mingi mno. Maisha yanaweza kukufanya ufanye jambo la ajabu kiasi kwamba mpaka mwenyewe ukajichukia. Sasa nakuletea simulizi ambayo ya mtu ambaye alitafuna maiti ya mwanawe ili tu awe tajiri. Hayo ndo maisha bwana. Nilirudi nyumbani na kumkuta mke wangu akiwa vile vile. Alikuwa amejilaza kitandani akiugulia maumivu ya tumbo. Nikaketi kitandani na kumsogeza karibu yangu. Nikamlaza miguuni mwangu. Vipi Rita, unaendeleaje sasa? Nikamuuliza. Hakujibu kitu, alikaa kimya. Alijipapasa tumbo huku akikunja uso. Nilijua alichomaanisha. Rita bado alikuwa anaumwa tumbo. Sikuwa na fedha za kumpeleka hospitalini. Nilibaki nimejinamia kwa mawazo. Huku nimemshika Rita wangu. Huku nimeshika tama. Kwa taabu Rita alifumbua macho na kuniangalia. Aliniona nikiwa nimeshika tama kuonesha kwamba nilikuwa kwenye lindi la mawazo. Vipi na wewe huko umefanikiwa? Aliniuliza Rita kwa sauti ya uchovu kavu iliyotoka kwa kukatakata. Hakuna kitu. Pamoja na kuwahi kote huko sijafanikiwa kupata kibarua. Alijiuliza kwa nini? Watu walikuwa wengi sana, tena waliwahi zaidi yangu, lakini ujenzi bado unaendelea. Kesho nitajaribu tena, naweza kubahatisha. Nilizungumza kwa uchungu mwingi, nikajikaza kiume. Machozi yakanibana ndani ya kuta za macho yangu. Sikutaka yote yatoke Rita yaone. Mwanaume mzima, aibu haifai mwanaume kulia hovyo. Ndivyo nilivyoamini, hata baba yangu aliniambia hivyo, kwamba wanaume wanatakiwa kujikaza. Mara chache sana nilipojisikia hasira ya kulia, nilifanya hivyo nikiwa na mbali na uso wa mke wangu. Sikuwa tayari mke wangu ayaone machozi yangu. Najua ningemuumiza zaidi, jambo ambalo sikuwa tayari kabisa kuliruhusu litokee. Lakini Garos, maisha haya ni mpaka lini? Tukawa wenye shida hivi hadi lini? Natamani hata kufa kuliko kuendelea na maisha haya ya dhiki na taabu kiasi hiki, akasema Rita akimwaga machozi. Nikamjibu, acha kumkufuru Mungu mke wangu. Mapambano bado yanaendelea, tutafanikiwa siku moja. Nilimwambia maneno ya kumpa matumaini. Taswira ya maisha yetu ilikuwa ngumu kufanikiwa. Tufanikiwe kwa lipi sasa? Nimezaliwa familia ya kimaskini, mbaya zaidi sina ujuzi wala elimu yoyote. Kikubwa ninachojua ni kubeba zege kwenye ujenzi wa majengo makubwa. Ndiyo kazi iliyoniweka mjini mke wangu. Leo kazi inapatikana, kesho hakuna. Ni tabu, ni tabu mtindo mmoja. Pamoja na yote hayo, niliendelea kumwambia Rita avumilie, siku moja tutafanikiwa. Kichwani nilijua ni ndoto. Rita aliniangalia kwa jicho la kuhoji. Kwa kiasi kikubwa alionekana wazi kutokubaliana na maneno yangu kabisa. Alijua ni kwa namna gani nilikuwa naongea maneno ya kumfariji tu. Ni kweli nilimfariji tu. Nilimtazama Rita machozi machoni, nikaachana naye, nikaanza kukagua vizuri chumba chetu. Kilikuwa kimoja tu, tena hakina umeme. Tuna kitanda tu ndani, zaidi ni jiko la mafuta na ndoo za maji. Nikahema kwa kasi, halafu nikaliendelea lile jiko pale chini. Nikalifungua na kuangalia kama lilikuwa na mafuta ya taa. Hakuna kitu. Sufuria zote zilikuwa kama nilivyoziacha. Jiko lilikuwa limenuna Hapakuwa na matumaini ya kupika siku hiyo. Rita nikamwita mke wangu. Abe Garos, unajisikiaje sasa? Bado naumwa hasa hapa, akasema akionyesha tumboni, chini ya kitovu. Pole sana mke wangu, nikamwambia, halafu nikatulia kidogo. Kisha nikamuuliza tena, hivi umefanikiwa kula? Hapana, hapana, akajibu. Mungu wangu, nikatamka kwa sauti kubwa. Nilichanganyikiwa kwa sababu kubwa mbili. Rita wangu alikuwa anaumwa, lakini mbaya zaidi hata chakula alikuwa hajapata. Nikajiuliza, atapona vipi bila dawa? Bila dawa, bila chakula. Kwa nini mimi? Nikasema kwa sauti kubwa bila kugundua kwamba nilizidi kumuumiza Rita. Akaanza kulia. Nilikuwa nimefanya kosa kubwa sana. Haraka nikaanza kumbembeleza Rita asizidi kulia. Tafadhali nyamaza mke wangu, haya mambo yataisha tu. Mungu mkubwa, nikamwambia, yataisha. Akajibu, yataisha lini? Kila siku matatizo tu. Sidhani kama kuna mwisho hapa zaidi ya mateso, mateso kila kukicha, alisema kwa uchungu. Akanizidishia maumivu ya moyoni mwangu. Nilitulia kwa muda nikaendelea kutafakari, lakini sikupata jibu la maana. Tatizo lilikuwa ni pesa. Nikamkumbuka rafiki yangu ambaye huwa ananisaidia ninapokuwa na shida. Nikainuka pale kitandani, narudi baada ya muda kidogo. Unakwenda wapi mume wangu? Ngoja nikatafute maarifa, sawa? Nikatoka nyumbani na kwenda kwa rafiki yangu Patrick ambaye alikuwa fundi baiskeli. Niliamini yeye angeweza kunisaidia. Kwa bahati nzuri nilimkuta kijiweni kwake. Nikamvuta pembeni. Kaka, nina matatizo sana. Mke wangu anaumwa sana, sina pesa hata ya kula. Nimekwenda kibaruani wiki sasa nakosa nafasi. Akanijibu, pole sana ndugu yangu. Kilichonileta hapa kwako, naomba unisaidie shilingi 10,000 ili niweze kumpeleka mke wangu hospitali. Ndani ya wiki hii nitajitahidi nikurudishie. Patrick alitulia kwa muda akafikiria. Hakujibu kitu, aliondoka na kuniacha nimesimama pale pale. Niliduaa sijielewi la kufanya. Dakika ya kwanza iliondoka bila Patrick kurejea. Hatimaye ya pili na sasa inakata robo saa nzima. Si yule pale, nikasikia sauti ya kijana wa kiume akitamka. Nikageuka kumwangalia, ndiyo yeye. Mwingine akadakia. Walikuwa wanaume wawili wa shoka waliojazia sawa sawa. Wakashuka garini kwa pamoja, wakaanza kunifuata huku nyuso zao zikionekana dhahiri walinifuata kwa shari. Nilijaribu kuvuta kumbukumbu zangu vizuri kuona kama ningeweza kuwakumbuka wale vijana, zikagoma. Hakuna mtu aliyefahamu kati yao, hakuna mtu niliyemfahamu kati yao. Kilichonishangaza zaidi ni namna walivyokuwa wakinifuata. Walionekana wazi kuwa wananifuata mtu wanayemjua kwa uhakika kabisa. Walikuwa wananifuata mimi. Kilichonitisha ni ile hali ya kuja wakiwa wanaonekana wana uhakika wa kuwa mimi mtu wanayemfuata. Nilitaka kukimbia, lakini sikujua ni kwa nini miguu iliishiwa nguvu. Nikiwa bado na washangaa, Patrick alitokea akiwa ameshika shilingi 10,000 mkononi. Ni ile niliyomwomba. Kabla hajafika tayari wale vijana wawili walishafika, wakasimama mbele yangu. Nyuso zao zilitangaza vita. Zilikuwa zimekunjamana, wakionekana dhahiri kama amekuja kulipiza kisasi. Sijui nini kilitokea, lakini ghafla nikashangaa Patrick akirudi nyuma kwa hofu. Tayari wale jamaa walikuwa wameshafikia kabisa. Walikuwa wamesimama mbele yangu. Garos, mmoja vijana wale akaita. Ndio, vipi? Achana na mambo ya vipi. Mnasemaje? Niliuliza nikiwa nimejawa na hofu. Tunasemaje? Mwingine akadakia. Mbona siwaelewi? Nyinyi ni akina nani?
Na mnataka nini kwangu? Nikawauliza tena. Dar es Salaam ni ndogo sana, huwezi kujificha milele. Sasa tumekukamata, songa kule, akasema mmoja wao. Sikujua ilivyokuwa, ni kama niliduwazwa hivi. Nikajikuta natembea mwenyewe kuelekea kwenye gari. Mmoja wao alinifungulia mlango, ulikuwa wa kiti cha nyuma. Nilipokaa tu nikagundua kuwa kwenye gari kulikuwa na mtu mwingine amekaa mwishoni. Mimi nikakaa katikati, kisha yule mmoja wa wale niliokuwa nao nje akaketi dirishani, mwingine akaenda kwenye kiti cha dereva. Gari likaondolewa. Niseme ule ukweli kutoka moyoni mwangu, akili hazikuwa zangu kwa muda. Nilihisi kupumbazwa, baadaye nikaona kiza kidogo. Kisha nikahisi usingizi mzito sana, nikalala. Sina hakika kama nililala au nilipoteza fahamu, lakini fahamu kuwa sikuwa na mawasiliano tena na watu wale kwa muda. Sikujua chochote kilichoendelea. Nilihisi baridi kali sana kwa mbali, nikasikia mungurumo wa maji yalipiga kwa kasi. Ni kama vile nilikuwa nimesimama ufukweni mwa ziwa au bahari. Sikuwa na hakika ni wapi hasa kati ya sehemu hizo. Macho yangu yalikuwa mazito kufumbuka. Nilijitahidi sana kuyafumbua lakini ilishindikana. Ghafla maji ya baridi yakamwagwa mwilini mwangu. Nilishtuka kwa kasi na kufumbua macho. Nikasimama. Nilikutana na kitu cha ajabu sana. Mtu mmoja mrefu mweusi mwenye ndevu nyingi alikuwa amekaa kwenye kiti cha mbao mbele yangu. Nyuma yake alikuwa na wasichana wawili waliokuwa wameshika vifaa maalum vilivyotengenezwa kwa ngozi wakimpepea. Pembeni yangu kulikuwa na wale vijana wawili walionichukua mtaani kwangu Tandale. Wakaniangalia mara moja, kisha wakarudisha macho yao kwa yule mzee. Kwa mara moja wote wakainamisha vichwa vyao kwa kuvirudisha juu. Mkuu, tumekamilisha kazi uliotuagiza, wakasema wote kwa sauti wakati mmoja. Yule mzee akatingisha kichwa. Mango, yule mzee akaita. Kijana mmoja wao akaitikia kwa sauti, naam mkuu. Kushoto akasema mara moja. Huyo jamaa ambaye sasa niligundua kuwa anaitwa Mango akasogea mkononi mwangu wa kushoto akashika bega. Ngoma, akasema tena. Yule kijana mwingine akaitikia mkuu, kulia. Naye akasogea kulia kwangu na kusimama, kisha akaniwekea mkono begani. Kusema ule ukweli, sijawahi kuhisi woga kama niliyopata siku hiyo. Niliogopa kuliko kawaida. Mpaka muda ule sikuwa ninajua nilikuwa wapi na nilifanya kosa gani. Nilibaki nimesimama nikiwa sijui la kufanya. Garos, yule mzee akaita. Ndiyo mzee. Najua hujui hapa ni wapi. Ni kweli sijui. Hapa ni pembeni mwa kata ya Sandula wilayani Sumbawanga vijijini mkoa wa Rukwa. Nimefikaje? Kwa nini nipo hapa na mmenileta kufanya nini? Unamfahamu Matima Mtimandole? Ni baba yangu mzazi, kwa sasa ni marehemu. Yeye ndiye sababu ya wewe kuwa hapa. Unafahamu alichotufanyia? Sijui, lakini nyinyi ni akina nani? Hayo utajua baadaye. Lakini unatakiwa kufahamu kitu kimoja. Mkeo hawezi kuzaa mtoto akabaki salama katika maisha yake yote. Tutaendelea kuharibu mimba zake kila siku. Najua sasa hivi ana mimba nyingine. Kwa taarifa yako pia imeshaharibika. Mkakati wa mwisho uliokuwa umebaki ulikuwa ni kumuua kabisa mkeo, kukuua na wewe ili kizazi chenu kipotelee mbali. Tulikuwa na uwezo wa kufanya hivyo muda mrefu kabla, hata sasa tunaweza kufanya hivyo. Ndiyo maana umeona umetoka Dar es Salaam hadi Rukwa kwa nusu saa tu.
Hujui umefika wala usafiri uliotumia. Makosa ya baba yako ndiyo yanayotakiwa kuyatumikia wewe. Adhabu tumeshaipitisha ni kifo. Tutaanza na mkeo, halafu wewe. Hakuna mtu yeyote atayejua tukio hili, alisema mfululizo kwa sauti, huku sauti yake ikiunguruma. Mango akaitikia, ndiyo mkuu, peleka eneo la tukio. Nilihisi mwili ukiisha nguvu. Mango na Ngoma wakanishika juu juu, kisha wakaanza kutembea kunipeleka nisipopajua. Haikuwa safari ndefu sana. Tuliishia kwenye chumba kimoja kidogo chenye giza kali sana. Nikabwagwa chini kama mzigo. Moyoni nilikuwa na maumivu makali. Sikujua sababu ya kupewa mateso yale. Walivyonitupa pale chini, kama walioambiana, waliondoka kwa pamoja na kuniacha peke yangu nikiugulia maumivu makali. Ghafla nilihisi wadudu wakianza kunitembelea mwilini mwangu. Walikuwa wadudu ambao niligundua haraka kuwa walikuwa siafu. Waliniuma kwa kasi mwilini mwangu. Siafu wale hawakuwa na huruma hata kidogo. Nilihisi mwili ukivimba. Nilipiga kelele, lakini hakuna aliyetokea kunipa msaada wowote. Baada ya muda kama robo saa hivi, mlango ulifunguliwa. Mwanga hafifu ukaonekana. Mara baada ya mlango kufunguliwa, wale siafu wote waliondoka mwilini mwangu. Kuna mtu mmoja aliingia peke yake, sikumjua ni nani. Garos, mtu huyo aliita. Sauti yake ilifanya nimjue kuwa ni yule mzee aliyewaagiza akina Ngoma na Mango walipeleke kwenye kile chumba. Naam, unajisikiaje? Naumia sana mzee, kwa nini mnanitesa kiasi hiki? Hujui? Akajibu, sijui kitu. Nilikuuliza swali mara ya kwanza kuwa unamfahamu Matima Mtimandole, ukasema ndio. Ni nini sawa? Si ni sawa, ni kweli. Hebu ngoja tupate mwanga kidogo. Fumba macho yako haraka. Nikafumba. Haya, fumbua. Nikafumbua. Nilishangaa sana kukuta nipo kwenye chumba kingine kizuri tofauti na kile cha awali. Hapakuwa na siafu tena wala chochote kibaya. Kifupi, kilikuwa chumba kizuri kama cha chama cha kawaida cha kuishi watu. Hiki ni chumba changu cha mazungumzo na wageni. Huwa nawaingiza watu ninaowaheshimu tu. Hivyo na wewe nimekupa hii heshima, lakini ukinitibua utajuta, akasema, akanikazia macho. Kilikuwa chumba kilichotandazwa zulia zuri jekundu la manyoya ya kuteleza. Chini kulikuwa na mito mbalimbali. Nikajiegemeza kwenye mto mmoja, nikaangalia uvimbe niliokuwa nao mwilini kutokana na kuumwa na siafu. Ghafla nikawa nimezubaa. Aliingia msichana mmoja akiwa amebeba chano kilichokuwa na glasi mbili za juisi. Akaweka moja mbele yangu kisha akapeleka nyingine kwa yule mzee. Karibuni kinywaji, akasema yule msichana mrembo akitabasamu. Asante, yule mzee akaitikia. Mimi nilibaki kimya. Moyoni nilikuwa na uoga wa hali ya juu. Yule mzee akachukua glasi yake na kupeleka kinywani mwake. Akapiga funda moja kubwa kisha akairudisha glasi chini. Akaniangalia. Kunywa, alisema kwa kuamrisha. Nikainua glasi na kuipeleka kinywani. Nikanywa. Da, ilikuwa juisi yenye ladha tamu kuliko kawaida. Sikukumbuka ni lini au wapi nilipata kunywa juisi yenye ladha tamu kama ile. Nikarudisha glasi chini huku nikijitahidi kuachia tabasamu la kulazimisha. Naitwa Mukulungu, mkuu wa wachawi. Walio chini yangu wamezoea kuniita mkuu, nawe pia unatakiwa kuniita hivyo, akasema. Nikatingisha kichwa kukubaliana na yeye. Nataka kukusaidia. Nikajibu nitashukuru. Kwanza nataka kukujulisha sababu ya wewe kuwa hapa.
Marehemu baba yako Matima Mtimandole alikuwa mwanachama wetu. Tulifanya naye kazi vizuri, lakini mwisho alianza kuharibu masharti yetu. Nadhani unakumbuka kuwa mmefiwa mfululizo na ndugu zenu. Utakumbuka kuwa baba yako ndio alikuwa mwisho kufariki, na mara baada ya kufariki utajiri wote ukapukutika. Ni sisi ndio tulifanya hivyo kwa sababu ya ubishi na ujuaji wa baba yako. Wewe umepata nafuu kwa sababu ni mtoto wa mwisho. Ndio maana tukaamua kuchukua watoto wako. Mkeo anaweza kupata mimba na akajifungua kama haitakuwa ya kwako. Tunachotaka sisi ni kizazi chako chote. Tunataka ubaki peke yako kwenye mateso makali, ndiyo lengo letu, alisema mfululizo akaniangalia. Nilipigwa na butwa. Nilimkumbuka baba yangu, mama yangu na ndugu zangu waliofariki. Moyo wangu uliumia sana, maana nilibaki peke yangu kama jicho. Sitaki kukuambia maneno mengi, ila unatakiwa kujua kuwa tunataka kukusaidia. Tupo tayari kurudisha utajiri wa baba yako mikononi mwako, akasema. Sikujibu kitu. Unanielewa? Akaniuliza. Sijakuelewa vizuri. Unataka kuendelea kuishi maskini? Hapana, nikajibu. Unataka mimba za mkeo ziendelee kuharibika? Hapana, nikamjibu. Sasa kama ndivyo, unatakiwa kuwa tayari kwa maelekezo yetu. Maelekezo gani? Nikahoji. Unatakiwa kujiunga na sisi, uwe kama alivyokuwa marehemu baba yako, lakini lazima uwe makini na usivunje masharti yetu. Ni nini? Unatakiwa uingie kwenye chama chetu cha wachawi. Niliguna. Pa. Kitu kizito kilitua mgongoni mwangu. Pumbavu, unadhani kuna kubembelezana hapa? Kwa nini unataka kutuzungusha au unataka kufa? Sawa, tutajua cha kukufanya. Toweka, mkuu alisema kwa sauti ya ukali yenye mungurumo mkali. Nikapoteza fahamu. Nilijikuta nipo nje ya chumba changu, mlangoni tena, nikiwa nimeshika kitasa cha mlango wa chumba chetu. Bila kuelewa ilivyokuwa, nikajikuta nimefungua mlango nikiingia na kukutana na kitu cha ajabu sana. Damu zilikuwa zimetapakaa chumba kizima. Rita mke wangu kipenzi alikuwa akigaragara kitandani. Nikashtuka sana. Mtazamaji, hii story itaendelea tena wiki ijayo kwa sababu ni story nzuri sana, na wewe unaweza ukasubscribe ili kuendelea kile kilichofuata baada ya mke wake kugaragara hapo chini. Asante, usisahau kusubscribe.